Muelewe nafasi yenu. Kishaelewa nafasi yenu, then mtanisaidia mimi kujenga hoja kwenye system. So unajua mkuu wa utumishi wa umma ni sehemu ya mfumo mzima. Lakini watumishi 104 mmepata, hatutaki visingizio. Sababu it's me who mimi ndio natakiwa nitoe watumishi 104. Kwa hiyo tumepata ili
Ushangilie sana jamani.
tuone jinsi gani ambavyo hii taasisi itimize wajibu wake. Ningekupa zile nafasi 100 ukiitisha usaili, what you expect? Graduate wangapi watakuja? Wengi. Tulitakiwa tutengeneze more skilled people, not more educated. We should strive for skills. A degree is nothing. Lakini unaona mtu the way anavyo articulate, anavyoanza kufanya auditing, anavyo reasons, anafanya hivi, this is a cornerstone. Nichukue nafasi hii kuwaasa kwa dhati kabisa ninyi wajumbe wa mkutano huu kujitahidi kuepuka utovu wa nidhamu, ikiwemo vitendo vyote vya kudai na kupokea rushwa za aina zote. Aidha, nawahimiza kwenda kuwakumbusha wenzenu umuhimu wa kuzingatia maadili ya utumishi wa umma wakati mnapotekeleza kazi za serikali na hata katika kuendesha maisha yenu kwa jamii zetu. Kama mnavyofahamu sote, hatima ya makosa ya kukiuka maadili ni kupoteza ajira, kufungwa jela na mambo mengineyo.